Allah hadharana, ametutahadharisha sisi kutokana na watu ambao wameghafilika, watu ambao hawajali yaliyokuwa ya kheri, watu ambao hawatekelezi ibada za Allah tabaraka wa taala, watu ambao maasi kwao ndiyo maisha yao, madhambi kwao ndio fashion, kila aina ya madhambi kwao ndio wanaona kawaida, hili ndio jambo linafaa. Tena jisikia unyonge kama hajafanya madhambi, raha yake mpaka afanye maasi, anywe pombe, azini, aongope, atapeli, ndiyo maisha yake yataenda, ndio raha ya nafsi yake ikitulizana, asikilize miziki. Allah anatutahadharisha na watu walioghafilika wa aya hii. Anasema Allah tabaraka wa taala, wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Wala tuti man aghfalna qalbahu, na wala ewe Muislamu, ewe mwanadamu, wala tuti, wala usimtii, usimfuate, usiwe naye pamoja huyu akawa ndio mshauri wako, rafiki yako kipenzi. Nani? Man aghfalna qalba, ambaye moyo wake tumeutia mughafala, tumeufanya ni wenye kughafilika, an dhikrina, ukawa si wenye kupata ama kuzingatia ukumbusho wetu. Wattabaa hawa, na mtu huyu akawa anapata matamanio yake, yaani nafsi yake inavyompelekesha ndivyo anavyofanya. Yeye anafanya madhambi, kila aina ya dhambi, na unamuona kabisa ndugu yangu huyu ni mwovu, ni tapeli, ni mwizi, ni mlevi, lakini wewe ndio rafiki yako, ndiyo jamaa yako, ndiyo shoga yako, ndiyo udugu wako, ndiye damu yako, ndiye mtu wako wa faida. Unamuona huyu ndiye mwenyewe kabisa. Allah anasema wala tuti, usimtii huyo, wewe unaona ndiye. Wakana amruhu furta, na ikawa mtu huyu matendo yake yote ni yenye kupotea, hana jema, hana mazuri ambayo anayafanya mwanadamu huyu, wewe akawa ni rafiki yako. Allah anasema usimtii mtu huyo. Damu yangu hawezi kuwa damu yako mtu ambaye hakuamrishi kuswali. Mtu wako hawezi kuwa mtu wako, wala hawezi kuwa na faida, hawezi kuwa sheria yako mtu huyu, kati ya kuwa yeye anafanya madhambi. Leo katika mambo yametufanya wengi tumejisahau na tumepotea ni kitendo cha kujali kwamba ama kuhisi huyu ni damu yangu, huyu ni mtu wangu wa faida, huyu ni jamaa yangu kweli kweli. Urafiki, marafiki zetu ni waajabu sana. Marafiki zetu hawatuelekezi yaliyokuwa mazuri. Marafiki zetu siku zote wanatuelekeza katika yale ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Marafiki zetu wameghafilika, na sisi pia kwa kuwafuata wao tunaghafilika. Allah anatuambia msiwafate hao, msiwatii hao. Kwa nini? Allah tabaraka wa taala anatutahadharisha hili.